Asalamu alaikum mpenzi mfuatiliaji wa Bin Haji Media. Leo nimemwalika kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Alex Khan, si ndio? Tutakuwa na mahojiano mafupi kuhusiana na mfumo wa maisha na namna ambavyo pengine changamoto alizopitia na faida yake. Leo hii yupo visiwani Zanzibar, lakini ni mzaliwa wa kisiwani Mafia. Kwa hiyo leo nataka nimhoji kidogo ili mimi na nyinyi mpate faida kupitia kijana. Naam, leo upo katika ofisi zetu hizi na tulikuwa tunatamani siku nyingi, lakini kwa bahati mbaya ulikuwa uko bize kutokana na harakati zako za kimaisha, na leo upo kwenye mjengo wetu.
Ndio ndo maisha yalivyo kama unavyojua tena mizunguko ya maisha ndo kama hivyo, kuna wakati tunakuwa tuko bize, lakini ndo kwenye changamoto za kupambana na kutafuta maisha, ndo kama unavyojua kwenye utafutaji, na sisi ni vijana, ndo nguzo za taifa, kwa hiyo lazima tupambane.
Ndio, sasa. Sawa sawa. Ndiyo, kikubwa ambacho tulikuwa tunatamani kukutana nawe ni kuhusiana na mfumo wa maisha ambao mpaka leo hii umetoka kijijini ama kisiwani Mafia na umefika visiwani Zanzibar katika kijiji cha Nungwi.
Na, yeah.
Kikubwa kitu gani ambacho kilikutoa Mafia mpaka kufika Zanzibar?
Kikubwa zaidi ni kwanza niseme ni kubadilisha mazingira na namna ya utafutaji wa maisha, kwa sababu niliamini na ninaamini kwamba kule ambako nilikotoka na huku ambako niliko sasa kuna yani na nasema tunasema zile nyadhifa ama yani huku ndo kuna uwezekano mkubwa wa kupatikana yani ya fursa yani kuna fursa nyingi kuliko kule nilikokuwa, ijapokuwa hizi zote ni sehemu ambazo zinafanana na taaluma yangu, lakini kwa muono wangu na ndivyo ilivyo kwamba huku kuna fursa nyingi kuliko kule kisiwani Mafia, kwa sababu kisiwa cha Mafia sawa ni kisiwa chenye utalii, lakini hakiwezi kufanana na Zanzibar kulingana na utalii ulivyo.
Ndiyo. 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 Yani labda tutumie neno fursa. Ndiyo. Ni Mafia.
Huku utalii uko juu sana kuliko katika kisiwa.
Ndiyo sasa. Mafia. Kwa hiyo kikubwa ambacho labda pengine kimekutoa kisiwani Mafia kwa mujibu wa maelezo yako ni kutokana na harakati za utalii. Kwa maana
Ya, ni harakati za utalii na katika kutafuta fursa ili fursa za ajira, kwa sababu huku ni kuna fursa nyingi sana kwenye utalii, kutokana na utalii umechangamka sana kuliko kule.
ndiyo.
Si kama kule hakuna, kule huko, lakini ya uko slow sana kuliko huku.
Ila upo mwepesi kidogo. Ndiyo sasa. Bwana ndugu mtazamaji, kijana Alex ametoka kisiwani Mafia kuja Zanzibar katika kijiji cha Nungwi kutokana na fursa za ajira kupitia sekta ya utalii. Mimi ninayekurushia matangazo haya ni Bin Haji, nyuma ya kamera ni Juma Hamis. Tunaendelea na mahojiano. Labda kupitia tasnia hii ya utalii, changamoto gani umekumbana nazo? Sababu kwanza mwanzo tuanze na changamoto kabla ya kwenda kwenye faida.
Changamoto ya
Na labda nikukate kidogo, tukianza kwenye masuala ya chuo, mafunzo mpaka hapa ulipofikia.
changamoto ni nyingi kwa sababu unajua mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo ya kipato chake ni cha kawaida sana.
Ndio.
Kwa hiyo kiuhalisia inakuwa ngumu na inahitaji kujitoa sana pale ambapo familia inahitaji kumtoa kijana kutoka kwenye level moja kwenda kwenye level nyingine. Kwa hiyo haikuwa rahisi, ilikuwa ni mchakato mkubwa na ilihitaji muda pamoja na maamuzi na pesa pia kwa ajili ya kuenda kusoma. Kwa sababu chuo nilichosoma mimi ilikuwa inagharimu gharama nyingi sana, kwa sababu mpaka namaliza miaka miwili nafikiri ilikuwa si chini ya milioni 2. Unaona, katika zile gharama, yani hizo ni gharama tu zile ambazo zilikuwa zinatumika pale chuoni, achilia mbali gharama za chakula, usafiri, malazi na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Ndio. Za usafiri, chakula, malazi.
Na kama unavyojua kwamba sisi ni binadamu, wakati mwingine unakutwa na vitu ambavyo si huwezi kutegemea kama vitakuja kukukuta.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo safari ilikuwa ni ndefu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na baraka zake, inshallah tulivuka basi na mpaka kufikia hatua tukamaliza. Lakini safari ilikuwa ngumu na ina changamoto. Changamoto kweli zilikuwa zipo za aina nyingi, ukiacha changamoto za uwezo wa kifedha, hizo zipo kama kwa sababu haziwezi kukwepeka, na changamoto zingine kwa sababu nimetoka eneo moja nimeenda eneo nyingine.
Kwa hiyo unaenda kuishi sehemu ambayo unakuta una mtu ambaye unamfahamu, labda unasoma sehemu ambayo kuna changamoto nyingi, kwa sababu kama eneo tulikuwa tunaishi tulikuwa tunasikia vitu vingi kuhusu lile eneo, mara sijui uchawi, sijui maradhi, sijui vitu hivyo.
Mm. Mm. Ndiyo sasa.
Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nashukuru tuliweza kuvuka na tukafika hatua nyingine.
Ndiyo sasa. Baada ya kuhitimu mafunzo yako ya utalii na kuanza kutafuta sehemu ya kujishikiza kama hivi, ulianzia wapi mpaka leo hii uko Zanzibar?
Na safari yangu ilikuwa ndefu, ilikuwa ndefu kidogo. Baada ya kutoka pale chuo, nilimaliza pale mwaka 2020, nilimaliza 2021.
Ndiyo.
2021 nikarudi nyumbani kidogo mwezi wa 10, ndio.
Mm.
Nikarudi nyumbani mwezi wa 10, nikakaa kule mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 11. Maana nilirudi mwezi wa 10 mwishoni, nikakaa mwezi wa 11 wote ule.
Mm. Ndiyo.
Alafu mwezi wa 12 tarehe nafikiri ilikuwa ni tarehe 5 nikarudi kurudi Morogoro.
Mm. Ndiyo.
Kurudi Morogoro nikaja nikaanza field tarehe 18 mwezi wa 12 kwenye hoteli moja inaitwa GM Hotel.
Mm. Ukiwa pale Morogoro.
Ya, iko pale Morogoro mtaa wa Uhuru, GM Hotel.
Ndiyo.
Nilifanya pale field kwa miezi mitatu. Nilifanya field pale miezi mitatu.
Ndiyo.
Nashukuru nilipitia changamoto. Changamoto zilikuwa ni nyingi sana kwa sababu kuna wakati nilikuwa nafanya kazi kwa masaa mengi.
Mm.
Sababu unajua tena unapokuwa mwanafunzi na wakati mwingine sehemu kama hiyo unapofika watu wanakuchukulia kwamba amekuja mtu wa kumtuma, amekuja mtu wa kumfanyisha kazi.
Ndiyo. Sasa
Lakini ndio hivyo, wao wakati wengine wanakuta kwamba wanaona kama wanakuchosha au anakuadhibu, lakini anakufunza na anakuongezea kitu fulani.
anakuongezea experience. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nachukulia kama ni changamoto za kawaida na nachukulia kama ni mafunzo, japokuwa ilikuwa ni ngumu kwa wakati mwingine kwangu, kwa sababu vyote inavyokuwa, lakini binadamu lazima upate muda wa kupumzika na upate muda wa kufikiria vitu vingine.
Wa kupumzika sawa sawa.
Kwa hiyo safari yangu ikawa hivyo, nikafanya pale, bahati nzuri nikaja nikamaliza salama baada ya miezi mitatu kuisha. Na nakumbuka meneja wa hoteli ile alinitafutia kazi sehemu, nikaenda kufanya kazi sehemu hoteli moja hivi inaitwa Tex Palace Hoteli, iko mtaa wa Ngoto, iko mtaa wa Ngoto pale Morogoro.
Ndiyo. Mm. Katika mkoa ule ule wa Morogoro.
Ya, iko Morogoro mjini mtaa wa Ngoto, Tex Palace Hotel.
Mm.
Nilifanya kazi pale kama chef, na chef pale kuanzia mwezi wa tatu, no, mwezi wa pili. Kuanzia mwezi wa pili kwenye tarehe 9 hivi nafikiri. Mpaka mwezi wa 6 mwishoni. Kwa sababu nilitoka kule mwezi wa 7 tarehe 5, nikaja tena nyumbani Mafia, kwa sababu niliona sawa nimefikia wakati mzuri kwenye sekta hii ya hoteli, lakini nilihitaji kuongeza experience zaidi.
Mm.
Na niliona huku kwenye visiwa vyetu hivi, yani labda Zanzibar na Mafia, kuna vitu vya tofauti na kule bara.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikasema ngoja nitoke hapa niende nikatafute experience zaidi au uwezo zaidi kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo nikatoka pale mwezi wa 7 ule, nikarudi mpaka nyumbani Mafia, nikapumzika kidogo mpaka mwezi wa 7, wa 8, wa 9 nikatoka. Kutoka nikarudi zangu, nikasema kwanza nikarudi tena kwanza chuo.
Mm.
Nikarudi chuo nikakaa nikasoma soma kidogo, lakini haikuwa kipindi cha kusoma kwa sababu nishamaliza. Ila mwalimu tu ambaye nilikuwa niko naye, tulikuwa tunaishi vizuri na alikuwa ni mtu wangu wa karibu.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndipo mwalimu akanitafutia nafasi ya kuja Zanzibar.
Kazi ya huku visiwani.
Ya.
Ndiyo, sasa wakati unatoka Mafia kuja zako Morogoro kwa mara nyingine tena, ambapo kutoka Morogoro ndo ukaja zako visiwani.
Na
Unatoka Morogoro unakuja visiwani, wewe ni mgeni.
ndio.
Sehemu gani ulifikia mara ya kwanza Zanzibar?
Nilipotoka Morogoro kuja, kwanza nilifikia Dar es Salaam baada ya kutoka Morogoro.
Yani kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam ukakaa pale.
Nikakaa pale kidogo. Ya, nikakaa pale kidogo kwa ndugu zangu, nikaa kwa brother yangu kule. Baada ya kukaa pale, kutoka pale sasa ndo nikapata taarifa kwamba Alex, kesho unatakiwa uende visiwani Zanzibar, na kuna hoteli inaitwa Flame Cottage Hotel iko Nungwi, unatakiwa ufike pale.
Visiwani. Mm.
Kabla sasa teacher, mimi itakuwa ngumu kufika kidogo kwa kesho, kwa sababu hapa bado sijajipanga na vitu kama unajua tena safari.
Ndio.
Safari kama unavyojua ndugu yangu, huwezi tu ukakurupuka.
Lazima ujiandae. Na ukizingatia umepitia changamoto nyingi kwenye kusaka elimu.
Huwezi tu kwa huwezi ukasema tu kesho unaenda, kesho unaenda, kwa sababu kuna mambo hapa ya kifedha, kuna mambo ya kujiandaa na unavyojua kama sisi vijana, sometimes unaweza kukuta hata nguo zako unatoka chafu na nini.
Sasa. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasema teacher, basi nahitaji kujipanga kidogo, labda kesho naweza nikaenda. Kwa hiyo kama itawezekana ungemwambia huyu mtu kwamba huyu mtu yupo na yuko tayari kabisa, ila atakuja kesho.
Ndio.
Unaona? Teacher akasema oh, mbona hivyo, sijui yeye anataka leo, unajua watu wanahitaji mtu yuko serious na nini na nini.
Mm.
Kwa hiyo anasema leo ufike ili kesho uanze. Nikamwambia sawa teacher, kweli nahitaji kazi. Lakini sasa kwa hili mbona liko vigumu, afu kwa muda huu ulivyoniambia ilikuwa ni kama muda saa 6 hivi mchana.
Ah, kesho yake unatakiwa kuanza kazi visiwani.
Yani nifike Zanzibar siku ile ile afu kesho yake nianze kazi.
Ah.
Nikasema kwanza hii ni safari. Alafu mimi ni binadamu, lazima niambie watu na nijipange.
Mm.
Na huwezi kumkurupua tu mtu, lazima awe na uwezo. Kwa bahati nzuri mwisho wa siku tukaelewana, teacher akakubali, akaongea na manager wa hoteli, mmiliki wa hoteli. Sasa asubuhi yake ndo nikaanza safari. Nikaanza safari nikafika mpaka zangu. Haikuwa mara yangu ya kwanza kuja Zanzibar, lakini kwa
Ndio. Mm. Kwa kikazi, kiutalii.
kikazi ilikuwa ni mara ya kwanza.
Mm.
Kwa hiyo nikatoka zangu pale, nakumbuka ilikuwa ni asubuhi kama baada ya kunywa chai kama saa 2 hivi, nikapanda basi, nikapanda gari pale daladala mpaka Kivukoni. Panda pale bandarini, nilipanda meli saa 6:30, meli ya saa 6:30.
Mm.
Nikafika huko kwenye saa 6 hivi. Nikafika kwa shangazi yangu mmoja hivi anaitwa Amina. Kaa pale siku kazi, nafikiri ni siku ile ile.
Mm.
Nilipotoka pale nikaja huku.
Nungwi.
Ile siku ile ile.
Mm.
Yaani kiufupi sikupumzika hata nusu saa. Ni mwanzo tu wa kushusha mabegi na nini.
Siku ile ile, yani ni kwenda kwa Bi Amina ukafunga safari ya Nungwi.
Nikafunga safari.
Na Bi Amina anaishi maeneo gani tena?
Anaishi mtaa wa Nyerere. Anaishi Nyerere, anaishi Nyerere kule Stone Town, ya.
Nyerere. Kwa kutoka Nyerere ukaja Nungwi siku ile.
Nikarudi mpaka huku. Kuja huku kutana na wamiliki wa hoteli. Mmoja alikuwa anataka nibaki siku ile niendelee kufanya kazi siku ile ile, lakini mwingine mzee na shukuru akasema hebu mwache aende akajipange zaidi, afu kesho atakuja.
Utaanza.
Okay, basi nashukuru yule mzee akanipa nauli, alinipa 10,000 kama nauli.
Mm.
Nikachukua 10,000 nikatumia kama nauli, nikaenda asubuhi yake. Asubuhi sasa ya siku inayofuata ndo nikaja full, nikaja na mabegi yangu na kila kitu.
Mm. Ukaja ukaja.
Unaona, nikaanza sasa kuingia kazini.
Sawa. Sawa, vizuri. Tunapata kujua chochote kuhusiana na kijana Alex juu ya maisha ya utalii. Bila shaka baada ya kufika visiwani Zanzibar, sidhani kama ulikuwa na marafiki wa vile.
Naam.
Mpaka sasa hivi ki urafiki labda pengine una mtu gani ambaye unamkumbuka sana katika tangu ulipofika visiwani mpaka leo hii labda mnaendana vizuri?
Unajua mimi si mtu sana kusema labda kukaa maskani maskani, au si mtu kusema labda eti naweza nikakaa vijiweni labda tu nakaa na watu nazungumza napiga story, kwa sababu muda mwingi na utumia nikiwa kazini, na ninaporudi kutoka kazini na utumia muda wangu nikiwa nimepumzika tu chumbani kwangu.
Mm.
Kwa hiyo unakuta nalala, nikiamka labda tuseme labda nimeingia kazini asubuhi.
Mm.
Nikiingia kazini asubuhi, nikishatoka ile saa 9, nikifika nyumbani labda saa 9:30 au saa 10 kasoro, nalala.
Ndio.
Napumzika, nikiamka naamka jioni labda saa 12, saa 1, naenda tu labda mtaani nanunua mahitaji yangu, narudi napika, nakula, nalala tena. Kwa hiyo ni hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi marafiki zangu ni wale ambao watu nafanya nao kazi.
Ni kazi sasa.
Kwa hiyo unakuta marafiki zangu ni watu ambao unakutana nao kazini, nafanya nao kazi na vitu kama hivyo. Lakini kusema kwamba eti labda na mtu mtaani ambaye nimejuana naye au ni rafiki yangu, hapana kwa kweli.
Ndiyo, sawa sawa. Wengi tunapata kuwasikia aidha wakiwa katika visiwa vya Zanzibar au nje ya hapo wanapoondoka, labda pengine kutokana na dosari ama kasoro fulani ambazo wanakutana nazo visiwani Zanzibar. Wewe tangu ufike, kuna changamoto gani ama labda pengine dosari gani umeziona katika kijiji cha Nungwi au pengine katika kisiwa kwa ujumla?
Unajua kwanza maisha yanabadilika kulingana na sehemu ulipo.
Ndiyo,
Unapokuwa sehemu fulani, labda tuseme unapokuwa Dar es Salaam, basi utaishi kulingana na mazingira yalivyo na utafata system ya pale.
ya Dar es Salaam. Yeah,
Kwa hiyo unapokuwa Nungwi, ina maana utakuwa na maisha ya Kinungwi.
sawa sawa.
Na siku zote changamoto ziko sehemu yote.
Mm.
Huwezi kuzikimbia changamoto kwenye maisha na huwezi kuzikimbia changamoto kwenye nyanja yote.
Sawa sawa.
Changamoto zipo na zipo kwa ajili yetu sisi binadamu.
Kwa hiyo changamoto zipo, na kama zipo kuna namna tofauti tofauti ya kuziepuka, na ziko za aina nyingi.
Ndio.
Kuna changamoto za kimaisha, changamoto za kibinadamu, changamoto za kimazingira na kawaida.
Ndio. Kwa leo nilikuwa nataka labda utuhabarishe kuhusiana labda, kwa sababu wapo wengine ambao wanadhani kwamba wakija visiwani Zanzibar nje ya kazi wanaweza wakabaguliwa. Labda umeonaje katika hii pitapita yako njiani, namna unavyoishi na au wafanyakazi wenzako unapokuwa nje ya kazi au pengine katika pitapita yako unavyowaona watu wa mitaani, au labda pengine kwa ujumla unahisi kisiwa kina tabia gani za kiubaguzi labda?
Unajua, kwanza kabisa nikwambie kitu kimoja, sisi wote ni wamoja. Sisi wote ni wamoja.
Ni wamoja.
Nikikwambia wamoja inamaanisha kwamba hii ni nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni nchi moja.
Ni nchi moja ya Tanzania
Anayesema kwamba labda eti kuna ubaguzi na vitu fulani sio kweli. Mimi sijawahi kukutana na kitu kama hicho.
cha kiubaguzi.
Naishi na watu wa huku kama ni watu ambao nimezaliwa nao tumbo moja, ni kama na watu ambao nawajua tangu zamani, au tuseme labda kama ni watu ambao nimesoma nao kwamba shule ya msingi, sekondari, chuo, hivyo yani.
Ndio, sawa sawa. Ndio, sawa sawa.
Yaani kama watu ambao tunajuana sana, lakini ni watu ambao nimekutana nao tu kwenye mazingira ya kikazi.
Kwa maana hujakutana kabisa na zile changamoto za kiubaguzi.
Kwa hiyo vitu kama hivyo hakuna. Ni kweli niseme tu wazi kwamba sijawahi kukutana navyo. Watu wa Zanzibari kiujumla ni watu ambao wako peace sana. Yaani watu ambao wako peace, watu ambao wanajali, watu ambao wana utu ndani yake, wana imani, unaona?
Ndio, sawa sawa.
Ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu akitokea anasema vitu kama hivyo si ukweli, na nafikiri anahitaji hata kuangaliwa zaidi, kwa sababu ni jambo ambalo pengine litakuwa linapotosha jamii na muungano wetu.
Ndio. Sawa sawa. Labda kwa kumalizia, unawaambia nini watu ambao wangelipenda kuja kufanya kazi visiwani, ila labda kutokana na maneno ambayo wanayasikia labda wametiatia hofu, au unawashauri nini watu aina kama hiyo?
Naam. Cha kuwashauri na cha kuwaambia ni kwamba wasikate tamaa na wasisikilize kauli za mtu, kwa sababu unajua unapotaka kufanya jambo usio unasikiliza mtu anaongea kitu gani.
Kitu gani? Sawa sawa.
Unaposema eti nisikilize mtu anasema watu wanasema hivi wanasema hivi, utaweza kufanya. Kwa hiyo unatakiwa uwe na msimamo, ujue kitu gani unakihitaji, ujue unataka kufanya nini, wewe ni nani na vitu gani vinaendana na wewe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukisimama kwenye hapo, ukistiki katika vitu kama hivyo hapo, basi na imani utaweza. Zanzibar ipo na Zanzibar ni njema, Zanzibar ni nzuri, Zanzibar hakuna matata. Yaani Zanzibar iko safi. Kwa hiyo kila mtu na aje basi, ili mradi unakuja katika njia ambazo ziko sahihi na unaishi katika mazingira yako sahihi, unafanya vitu sahihi, basi hakuna tatizo.
Oh, yeah. Ndiyo, sawa. Kwa leo mimi nahisi tuishie hapa, nami nikushukuru sana kuja kujumuika nami katika ofisi zangu, na nitafurahi kama siku nikikualika tena, ingawa kuja kuzungumza katika pengine labda kuja kuzungumzia habari nyingine, kwa sababu mambo ni mengi.
Asante sana. Hakuna shida, hakuna shida. Hamna taabu. Unajua vitu kama hivi vipo, unajua muda tu ndo tunakosaga, lakini ni jambo.
Ndiyo. Basi kama.